Sisi kama Tume ya Madini katika maonyesho haya ya Sabasaba ya 2020 tumekuja na vitu vingi sana, maanake tumeshirikiana na taasisi nyingine ambazo ziko chini ya Wizara ya Madini. Kwa hiyo tuna sample kwanza za mawe ambayo ndani ya mawe hayo kuna madini tofauti tofauti, lakini pia tumekuja na kutoa elimu na vipeperushi vinavyoonyesha elimu ya kazi ambazo tunazifanya sisi kama Tume ya Madini, zikiwepo sheria zinazohusu madini, lakini pia tunavyo vipeperushi mbalimbali vinavyoonyesha namna mtu ambavyo anaweza kupata leseni na huduma zote ambazo zinatolewa na Tume ya Madini. Tume ya Madini, mojawapo ya kazi kubwa ambayo inaifanya ni kukusanya maduhuri yanayotokana na shughuli mbalimbali za uchimbaji wa madini, na tumekuwa tukitoa mchango mkubwa katika pato la serikali. Na kwa mfano ukitizama katika lengo tulilopewa la kukusanya katika mwaka 2019 2020 tumepewa lengo la kukusanya bilioni 470, lakini kufikia mpaka mwezi Juni mwaka huu 2020 Tume ya Madini imeweza kukusanya bilioni 528.2. Hii ni kuonyesha kwamba tumevuka lengo, tulipewa 470 lakini tumekusanya 528.2, kuonyesha kwamba tuna mchango mkubwa katika pato la taifa ambalo sasa litatupelekea sisi kuweza, limepelekea na kuweza kutuingiza sisi katika uchumi wa kati. Na hii imetokana na udhibiti ambao mawazo ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli lakini na wasaidizi wake kuhakikisha kwamba wanaweka masoko kila mkoa ambapo sasa biashara zote za madini zinafanyika katika masoko hayo, lakini kupitia pia Tume ya Madini kuweza kukusanya kwa umakini tozo mbalimbali zinazotokana na shughuli mbalimbali za madini, ikiwepo annual rents tunaziita ada za kila mwaka zinazotokana na leseni za madini, lakini pia na royalty au murabaha ambao unatokana na uzalishaji katika madini mbalimbali.
Tunafanya mineral value addition, tunaongeza thamani kwenye madini. Madini ambayo tunadili nayo sisi ni gemstones kama unavyoziona hizi hapa mbele, aina tofauti tofauti. Madini haya tunayapata kwa wachimbaji. Wachimbaji hawa wanapatikana sehemu nyingi sana Tanzania. Kazi yetu sisi ni kuongeza thamani. Kwa mfano, hili ni jiwe aina ya amethyst. Kwa hiyo tunatengeneza kitu kama hichi. Hii ni cheni au mkufu ambao umetokana na jiwe hili la amethyst.